Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni sera ya nchi yetu kuhakikisha kwamba bandari zetu zinapanuliwa na kuboreshwa na ili ziweze kuwavutia wafanyabiashara wa nchi jirani kutumia bandari zetu, na hii tumefanikiwa sana kwa bandari ya Dar es Salaam. Swali langu, je, serikali ina mkakati gani sasa wa kuhakikisha wafanyabiashara wa Sudani Kusini na Uganda wanaitumia bandari ya Tanga na wafanyabiashara wa Kongo, Malawi na Zambia wanaitumia bandari ya Mtwara?
Ni kweli kwamba serikali yetu kupitia Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imetenga fedha kwa ajili ya maboresho ya bandari zetu zote nchini, zile zilizoko ukanda wa bahari kuu, lakini pia kwenye maziwa makuu, ya kuimarisha miundombinu na huduma mbalimbali. Mkakati wa serikali ambao Mheshimiwa mbunge anataka kujua wa namna ya kuvutia matumizi ya bandari hizi kwa nchi jirani ipo na inasimamiwa pia na wizara yetu ya Wizara ya Uchukuzi na Mawasiliano. Moja, tunaongeza vifaa vinavyoweza kupakua na kupakia mizigo kwa muda mfupi ili kuhakikishia wale wateja wetu kuwa matumizi ya bandari yanatumika kwa muda mfupi zaidi. Lakini mbili, tumefanya pitio ya tozo hasa kwa bandari ya Tanga na kule Mtwara. Tumetoa fursa ya kupunguza tozo ili kuvutia ukilinganisha na mahitaji ya Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam wingi wa meli ni mkubwa sana kuliko bandari ya Tanga na Dar es Salaam, ambako pia hata msimu uliopita tumekuwa tukilishughulikia hili na hatimaye tukafikia hatua ya kupunguza tozo ya asilimia 30 ya meli yoyote inayokwenda Tanga kwa ajili ya kuwezesha nchi kama Somalia, Sudan ili kuweza kutumia bandari ya Tanga, na kule Mtwara kwa nchi kama Malawi, Zambia na hiyo Kongo ambako pia ni rahisi kufika, ili wale wateja wanaoleta mizigo kwenye bandari hizi za Mtwara na Tanga waweze kuvutiwa zaidi. Kwa hiyo hili tunaamini sasa tunaweza tukawavutia wengi, kwa sababu wakikuja Dar es Salaam tozo ni kubwa, na pale Mtwara na Tanga bana tozo ni ndogo. Lakini bado tunaangalia pia kwenye eneo la ushushaji wa mafuta, nako tumeimarisha vituo na zile mita za kushushia mafuta. Kwa hiyo tunakaribisha pia na meli zinazoshusha mafuta kwenye bandari zetu za Mtwara na Tanga, na tumejenga pia na matenki ya kutosha. Kwa hiyo urahisishaji wa kazi kwenye bandari hizi ni rahisi zaidi. Lakini mamlaka ya bandari tumeona ikifanya jitihada mbalimbali kupitia balozi zetu zilizoko kwenye nchi hizo kuhamasisha wafanyabiashara wa nchi hizo kutumia bandari zetu. Hili linaendelea na tumefungua pia hata ofisi za mamlaka bandari kama vile Kongo, na tumefungua ofisi Malawi, Zambia, ili wateja wote wanahitaji kupata huduma kupitia bandari yetu na bandari zetu zote watapata mawasiliano kwenye nchi zao bila ya kuwataka wao kuja Tanzania. Na jitihada nyingine nyingi ambazo tunazifanya ikiwemo na elimu ya kuelimisha wafanyabiashara mbalimbali kutumia bandari zetu za Tanzania. Lakini wote mnajua kwamba serikali ya awamu ya sita nayo inaendelea kusimamia ukamilishaji wa reli ya kati ambayo itakuwa inabeba mizigo, ukamilishaji wa barabara ambako pia magari makubwa yatapita akiwa yamebeba mizigo. Haya yote tunaamini wanaelewa. Na nitoe wito kwa wafanyabiashara wa ndani ya nchi na nje ya nchi kutumia vyema bandari zetu zote zilizoko ukanda wa pwani, lakini pia kwenye maziwa yetu, tuweze kuruhusu kuongeza uchumi zaidi kwenye nchi yetu, na kwa mataifa ya nje tuhakikishie usalama. Tanzania ni nchi salama na tumeendelea kuimarisha usalama ndani ya nchi. Kwa hiyo tunawahakikishia usalama wa mizigo yao wao wenyewe wanapoingia, lakini pia wanapopeleka mizigo kwenda kwenye nchi zao. Haya yote tunaamini wafanyabiashara kupitia forum pia za mikutano ya wafanyabiashara wa Tanzania na nchi hizo itaendelea pia kutoa elimu kwa nchi hizo kuleta mizigo na kutumia bandari yetu kuchukulia mizigo. Asante sana.